Kabla mwaka 2024 haujapinduka, Harmonize ameamua kuongeza gari nyingine mpya ya thamani kwenye ile car collection yake. As you know, huwa na Range Rover mbili, lakini pia huwa na Land Cruiser, Toyota Land Cruiser mbili za thamani kweli kweli, lakini pia ana ile BMW ambayo amenunua hapa majuzi ya chini kwa ajili ya matembezi madogo madogo ya hapa jijini Dar es Salaam, kuendea gym na vitu vingine kama hivyo. This time around ameamua kuongeza gari nyingine mpya ya thamani. Hii ni Land Rover Defender ya mwaka 2023. Sasa hivi hizi gari naona ziko kwenye demand kubwa sasa kwa wale watu ambao kidogo mifuko yao imetuna, wale watu ambao kidogo kiuchumi wako vizuri kutokea hapa nchini Tanzania. Naona watu wengi wanazinunua sana. Vunja bei anayo pia kama hii, na gharama yake ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 300. Nilijaribu kuangalia hata ambazo ni used. Kama unaona hizi zote ni foreign used. Mfano hii nyeusi wanaiuza milioni 345. Kuna hii ambayo ni grey wanaiuza milioni 399. Hizi zote ni foreign used. So ukikuta mpya unaweza ukaikimbia gharama zake. Kuna hii inauzwa milioni 420, ni green, lakini pia kuna hii grey milioni 425. So gharama zake kidogo zimesimama. Ukimwona mtu anayo au anatembelea hii Land Rover Defender mwaka 2023, basi jua mzigo na hapa ipo. So Harmonize ameiongeza kwenye ile car collection yake. Hongera sana Harmonize. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story akaandika, I know where I came from, so it's me versus old me. Alhamdulillah. Akamshukuru Mwenyezi Mungu wake kwamba najua kule ambako nimetoka, kwa hiyo ni mimi versus old me. Nawe pia nakushauri usiangalie mafanikio ya mwenzako, angalia jana yako ilikuwaje na leo yako ikoje, then mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo ambacho amekujalia na umuombe kesho yako iwe njema zaidi. Mr. MIDDL Mido Simba, hayo ni majina yangu. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Mido Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Mido Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.